Shikamoo.
Mgeni wetu rasmi
Hongera sana, hongera sana. Waombea watoto wako, waombee wawe na maisha marefu. Hongera sana bibi yangu, Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu uweze kuifaidi hii nyumba. Tuko pamoja, tutakuwa mbali na wewe. Hongera sana mamangu.
ndio chumba ambacho tumemwandalia bibi yetu Anastasia pamoja na familia yake yote. Watu wa Mungu wameweza kutoa, kuna kitanda pamoja na tandiko na vitu vyote tunavyoviona hapa. Kwa ndio chumba hichi ambacho tumemkabidhi. Kama wakina mama tumeona kimekamilika na kinaweza kumfaa kwa matumizi yake.
Natamani kulia, natamani nicheke, ninatabasamu lililopita kipimo. Wakina mama hawa wanavyoanza hichi kikundi nilijua yani ni kama vikundi vingine, nilijua ni mchezo tu, lakini kwa hili wamenifundisha kitu, na kwa kuwa ni kiongozi na mimi nitakuwa bega kwa bega na wao, nitawasapoti 100%. Amina. Iwe usiku iwe mchana, na kauli yangu sitengui, na ninajiunga kwenye kikundi hiki rasmi. Nafikiri nitaongea pale mbele ya wananchi wote waliokuja kushuhudia tukio hili. Nawashukuru sana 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 sana. Ni mwanamke na niliamua kugombea nikashinda kwa sababu ya kuwatetea wanawake, hasa wale wanyonge kama wanawake wenzangu, kama mama hapa. Tukio hili ni tukio kubwa, halijawahi kujitokeza Tunduma. Nafikiri limeanza na litakuwa endelevu kutokana na kikundi hiki. Wito wangu kwa wadau wengine, huu ni mfano. Tujitahidi, tujitokeze. Ni uhitaji, aliyekupa wewe ndio aliyemnyima huyu. Kwa hiyo tukiweka support, tukiweka nguvu kubwa kwa wazee kama hawa, na Mwenyezi Mungu atatubariki kwa kweli.
Mungu awabariki kwa yote mlioyatenda. Mshukuru Mungu awaongezee maradufu. Tulipokuwa hapa hatukutegemea kwamba mambo yatakuwa hivi. Kazi mlioifanya, na Mungu awajalie muwafanyie na wengine, muwafanyie na wengine, muendelee vizuri kazi yenu. Nashukuru sana tena, nashukuru sana serikali ya mtaa wa Majengo huu. Namshukuru sana mwenyekiti wa Majengo huu, usiku na mchana natembea usiku na mchana kutuona sisi na kwenda kwa hawa wa vijana waliofanya kazi hii, kwenda kuwaleta kwangu mimi. Wamewaleta, yani ye mwenyewe kwenda kuwafuata, sisi hatukuwajua.
Nawashukuru sana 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 mara mia kidogo, muendelee kuwa hivyo hivyo na Mungu awalinde.
Jambo la kufanya hivi baada ya kuona kwamba wazee wetu wengine wanaweza kuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya kuwaza sana, hawana maisha. Sisi tumejitolea kuwasaidia wazee wasio na uwezo ili kwamba na wenyewe wajisikie kwamba wako pamoja na sisi, wapo duniani. Tulipoangalia familia hii, tuliona uhitaji mkubwa sana, sio nguo wala sio chakula, ila ni nyumba, sababu tuliona kuna familia zaidi ya 5 zinakaa kwenye chumba na sebule. Kwa hiyo tukaona afadhali kumbe tuwajengee hii nyumba ambayo itawasaidia. Hasa kwa wadau wengine tunaomba kwamba wajue kwamba hili jambo ni muhimu. Wanakula, wanakunywa, wanavaa nguo zingine hawajui walivaa lini, lakini wawe na moyo wa kutoa. Lakini pia wito hata kwa serikali, tunaomba serikali iangalie sana watu kama hawa. Watu wengine wanapoteza maisha kwa kukosa tumaini. Kwa hiyo serikali ichukulie uzito juu ya jambo hili.
Naitwa Natasha Henry Mkoko, mwenyekiti wa wanawake Tunduma White Doves. Ni wakina mama waliojaa na huruma ndani ya mioyo yao, ni kina mama ambao wamejitolea mapato yao pamoja na kipato walichokipata washiriki na wenzao. Ni sisi wamama ambao tumekubaliana tuchange pesa zinazotoka mifukoni mwetu. Kikundi chetu hakikukopeshi wala hatuna vipato vingine zaidi tu ya kuchanga pesa ambazo zinatoka mifukoni mwetu. Kikundi hiki kina miaka 3 sasa. Ni kikundi ambacho kinasaidia watu wasiojiweza, wajane, mayatima, watu wanaoishi katika hali ngumu na wenye matatizo hasa magonjwa, waliopata na ulemavu wa kudumu. Ni wakina mama ambao tunaishi Tunduma, lakini tunapataje hao wakina mama? Ni sisi wenyewe ambao tumekubaliana kila mama ambao anapata mtu mwenye shida anawasilisha kwenye umoja wetu, na ndipo tunaweza kufanya kumtembelea huyo mama au kutembelea huyo mtoto au kutembelea hilo eneo tujue shida gani hasa inamsibu. Wapo akina mama wengi tumewasaidia. Wenye uhitaji wa chakula basi kikundi hiki kinafika kinawapa chakula, lakini pia wenye uhitaji wa malazi tunawasaidia. Wenye uhitaji wa kupata Matibabu watu tunasaidia, hata kusomesha pia tunasomesha watoto mayatima wasiojiweza. Tumefanya hivyo na tunamshukuru Mungu anatusaidia, tunafikia malengo, lakini changamoto zipo kwa sababu kuwafikia wamama Tunduma ni wengi sana. Basi kila mmoja tunamsaidia kutokana na hali aliyonayo. Lakini kwa mama yetu leo ni mama ambaye tumemsaidia zaidi ya miaka season zote hizo tatu, lakini tukaona sasa tunamsaidia tu, lakini bado kuna hitaji na kengele inapiga ndani ya mioyo yetu kwamba bado ana uhitaji wa kupata mji, kwa sababu hali halisi naye tunaifahamu, ni mama ambaye ni mlemavu, lakini ni mtu mzima, ana baba pia ni mtu mzima, lakini ana mtoto pia naye ana ulemavu. Tukaona kwamba tuwasaidie kupata mji ambao utawasaidia hata kwa kusogeza kipindi walichonacho, waishi na uzee wao uishi katika furaha, uwe wa furaha ndani yao. Nyumba tumekabidhi kwa mama ina zaidi ya milioni 8. Ni pesa pamoja ya manunuzi na ukarabati kiujumla. Serikali tunaomba sana tupate hasa kwanza ofisi ya kudumu, lakini pia tupate kiwanja ambacho tuna maono ya mbeleni kufanya vitu vikubwa, hasa kujenga nyumba kama hizi zikaepo katika eneo hilo ambapo tunaweza tukasaidia watu wengi. Tunahangaika sana kutafuta sehemu hizo za kuwahifadhi watu kama hao.
Naitwa Faraja Michael. Ninashukuru sana kwa hawa mama kwa kazi walioifanya. Wamefanya kazi nzuri sana ambayo hata wananchi wote wanashangaa ya kwamba hawa watu tunahitaji nasi wawatoe na wengine. Ila tunachoomba serikali waone sana hawa kina mama, iwatazame, wapate wadau wengine ili wapate kuwasaidia na wengine ambao hawajiwezi kama huyu mama. Endapo majirani tulimsaidia, lakini hatukuweza kumsaidia kujenga nyumba, tumsaidia kwa vichache.
Eliet Shitindi sana tendo waliofanya hawa watu wa White Doves, kama alivyomsaidia huyu mama, kweli ana shida, na kwa kweli hata jirani wengine walikuwa wanaenda kumuona, lakini waliotia fora hao tunashangaa mpaka kijiji kizima kinashangaa. Kwa kweli tendo hili tunashukuru sana, mpaka watu ambao mmeguswa, kweli tunashukuru sana. Mungu awabariki.
Ninaiomba serikali iweze kupanga mikakati mizuri kwa ajili ya kusaidia vikundi vya namna hii, hasa sehemu mbalimbali, isitegemee Tunduma tu. Ikiwezekana ihamasishe vikundi kama hivi vianzishwe katika nchi nzima, kwa sababu wahitaji hawapo Tunduma tu, ni nchi nzima. Na ukiangalia kanisa, kwa sehemu ya kanisa letu tunajitahidi sana, lakini kutokana na watu kuwa wengi tunashindwa kuwafikia wote. Kumbe serikali ikiingiza mkono wake kusaidia jamii katika hali hii, naamini tutapunguza kidogo uhitaji wa wale watu ambao wana mahitaji maalum.
Watanzania wenzangu, kujenga uchumi ni jukumu letu sote, hivyo.
Ukienda dukani ukinunua kitu chochote lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Ndugu zangu Watanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.